Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakuwa na semina ambayo tutafanya kwa siku 5 kuanzia leo siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, ambao kwa utukufu wa Bwana na Bwana mwenyewe akapate kujitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiliza, kawali kusikiliza kwa makini ili Bwana akawali kusema na wewe. Semina nimeipa kichwa cha hatima zetu za kiroho ziko hatarini. Hatima zetu za kiroho ziko hatarini. Hatima zetu za kiroho ziko hatarini. Onyo kwa kizazi cha leo. Hatima zetu za kiroho zipo hatarini. Onyo kwa kizazi cha leo. Mimi na wewe kijana mwenzangu, mimi na wewe dada yangu, mimi na wewe kaka yangu, mimi na wewe mama yangu, mimi na wewe baba yangu, mimi na wewe, hatima zetu za kiroho zipo hatarini. Maana Ibilisi ameshakwisha kufungua, yani tamaa kuzimu imeongezeka. Bwana asifiwe sana. Tamaa kuzimu imeongezeka. Yani Ibilisi anapambana kwa kuendelea kutengeneza jeshi ili kuzidi kuiteketeza dunia. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia kwa mfano leo tulikuwa tunaangalia na washuhudia dada zangu kwamba dunia imeshafika mbali sana na dunia ipo hatarini, maadamu kama ni vijana wameletewa maroboti kwa ajili ya kuwafanya yale maroboti yawe wake zao. Kama ni swala la mouse girl, yani sasa hivi mtoto alelewi na mama, analelewa na robot. Hiyo ni hatari kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ushoga umeletwa ili ukapate kizazi hiki kipate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ni ushoga, Sodoma na Gomora vilipata kufanyika. Hapo zamani vilipata kufanyika. Ushoga, watu wanalala mume na mume, mke na mke, vitu ambavyo hata Biblia inakataa. Tupo katika hatari sana. Bwana asifiwe. Lakini cha ajabu zaidi ni kuwa katika nyakati hizi hata waliookoka, sisi tuliookoka, wengi waliookoka, mimi na wewe niliookoka, wengine waliotutangulia waliookoka, bado na wao wanapitia changamoto. Kwa nini? Angali tumeokoka. Kwa nini wenzetu wanapitia changamoto na bado hawashindi? Yaani hata kama wameokoka, wanaenda kanisani kila siku, wanapambana, lakini mbona hawavuki? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hawavuki? Kwa nini hawavuki? Jibu ni moja tu. Kitabu cha Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Shambulizi la kwanza kwenye ulimwengu wa roho ni ufahamu. Pigo la kwanza katika ulimwengu wa roho ni ufahamu. Ukisikia kuna maeluminate, ukisikia kuna watu wanaoteka ulimwengu, ukisikia kuna makampuni au klabu ambazo zinateka ulimwengu, ni klabu ambazo zina watu walio na ufahamu wa hali ya juu. Bwana asifiwe. Wanacheza na ufahamu wa watu kwa hali ya juu mno. Pigo la kwanza katika bustani ya Edeni lilikuwa ni pigo la ufahamu. Kwa kaka yangu, dada yangu, mdogo wangu, mtu wa kike na wa kiume, ukapate kujua sana, inabidi ukapate kujiimarisha katika ufahamu, ukapate kuyajua mambo ya Mungu kuliko kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Pasinapo hivyo utapata kupotea. Utatakiwa uwe na maarifa ya kimungu na hekima ya kimungu ili ukapate kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hatima zetu za kiroho ziko hatarini. Onyo kwa kizazi cha leo. Nitaweka msingi alafu tutaenda kwenye pointi za pointi ambazo au jambo ambalo ni la muhimu sana katika semina hii ya siku 5. Katika siku njema leo naweka msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hatima zetu za kiroho, hatima za kiroho, hatima zetu za kiroho. Mimi na wewe tuna hatima zetu. Hatima kuu ni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ili uweze kuvuka katika hatima yako ya kindoa, unatakikana uwe umesimama katika hatima yako ya kiroho. Ili uweze kusimama katika hatima yako ya kiuchumi, katika hatima ya kiroho unatakikana uwe umesimama zaidi. Bwana asifiwe. Ili uweze kuvuka katika hatima yako ya elimu, katika hatima yako ya kiroho unatakikana uwe umejiimarisha zaidi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pasinapo kusimama katika hatima ya kiroho huwezi kuvuka. Sasa hatima za kiroho zipo katika ulimwengu wa roho, zipo falme mbili, ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili kumbe upate kuvuka, ili upate kuvuka zaidi, wewe mwana wa Mungu unatakikana upate kusimama zaidi katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, hasa katika upande wako wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana juhudi inatakikana iwepo zaidi katika kumjua na kumfahamu Mungu. Maana imeandikwa ya kuwa aliangalia toka mbinguni, Mungu aliangalia akapate kuona kama yupo mtu mwenye akili anayemcha yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kumbe, ili uweze kusimamia hatima zako, hatima yako ya kwanza kabisa, cha kwanza kabisa nitakana ujue kuwa natakana uweze kuwa umesimama, uweze kuwa na maarifa katika ulimwengu wa roho. Maarifa juu ya kumjua Mungu, umwelewe Mungu, mapenzi ya Mungu. Maana bila kuelewa mapenzi ya Mungu itakuwa ni vigumu kuvuka. Maana adui yeye anamfahamu Yesu kuliko mimi na wewe pengine. Yeye anamfahamu Mungu kuliko mimi na wewe pengine. Kwa juhudi kubwa inatakikana iwe zaidi katika kumtafuta Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, imeandikwa kwamba tutapata kuyajua yote. Pasipo kuwa Roho Mtakatifu hatuwezi kuyajua yote. Maana Roho Mtakatifu ndiye atapata kukuvusha, na Roho Mtakatifu ndiye atapata kuongoza kuyaishi mema yote ambayo Mungu mwenyewe anahitaji mimi na wewe tukapata kuyavuka na kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika semina hii, jambo la msingi na jambo la kwanza kabisa ni kuzingatia wokovu kamili, great salvation. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu kamili, jambo la kwanza na la msingi kabisa, jambo la muhimu la kuweka akilini. Unatakikana uzingatie na uweke akilini zaidi, umaanishe katika kujua na kufahamu huu ukombozi au wokovu kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema wokovu wa Yesu si tu kuokoka katika kutoka motoni, Bwana Yesu asifiwe, bali ni uzima wa milele uliojaa baraka zote za Mungu. Yaani tukisema kwamba wokovu mkuu au wokovu kamili si tu kuhepa au na kuokoka na moto wa jehanamu, bali ni wokovu kamili ambao umejaa na baraka zote za Mungu katika roho, nafsi na mwili. Yaani tunavyosema mtu huyu ameokoka, mtu huyu ameokolewa, fahamu zake zimekombolewa, roho yake imekombolewa, mwili wake umekombolewa na nafsi yake imekombolewa, kila kitu chake kimekombolewa, na anahakikishiwa ulinzi katika yote, anaimarishiwa ulinzi na vitu vyake vyote ambavyo vimeibiwa vinapata kurejeshwa. Bwana asifiwe sana. Huo ndio wokovu kamili. Kwa jambo la kwanza kabisa katika kuipigania hatima yako na kuisimamisha hatima yako, maana hatima zetu ziko hatarini katika kizazi hiki cha leo. Sasa jambo la kwanza kabisa, ili hatima yako ipate kukaa katika kupigania ufalme wa Mungu, katika kuendelea kusimama katika huduma yako, jambo la kwanza kabisa ni kumaanisha na kuelewa huu wokovu kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kitabu kikubwa au kitabu kikuu na maandiko makuu tutakaenda nayo, kitabu cha kwenda nacho katika semina hii ya siku 5 ni kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Waebrania 2:3. Sisi je, tutapateje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Bwana asifiwe sana. Yaani sisi je tutapateje kupona Tusipojali wokovu mkuu namna hii, how shall we escape? Ni namna gani tutapata kuhepa kutoka kwenye umaskini? Ni namna gani tutapata kuhepa kutoka kwenye magonjwa? Ni namna gani tutapata kuhepa kutoka kwenye changamoto zinazojirudia katika maisha yetu? Ni namna gani utapata kuhepa kutoka kwenye changamoto ambayo bado imekushikilia? Ni namna gani utapata kuvuka pasinapo kujali wokovu mkuu namna hii? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema wokovu mkuu, wokovu mkuu ni ambao Yesu Kristo ambaye amepata kutuletea sisi. Hakuna mtu atakuokoa, jambo la kwanza kabisa, katika dhambi pasinapo kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Maana katika Agano la Kale walijaribu hata kutumia wanyama lakini ilishindikana. Lakini ondoleo la dhambi la mimi na wewe na wokovu mkuu ni ambao Yesu Kristo aliufanya pale Goligota kwa kutufia msalabani, na kwa damu yake tunapata utakaso wa milele, tunapata kuokolewa katika dhambi zile za laana ile ya Torati na dhambi ambazo zinazipata kutupelekea sisi kutouona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. How shall we escape? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kumbe jambo la kwanza kabisa katika hatima yako, ili hatima yako isipate kuingia hatarini, labda katika ulimwengu wa roho una hatima Mungu amekuwekea wewe kuja kuwa mwinjilisti, kuja kuwa mwimbaji, kuja kuwa mchungaji, kuja kuwa nabii, mtume na wengineo, waonaji, wenye matendo ya miujiza, karama mbalimbali. Usipojali wokovu namna hii, ni namna gani ambavyo hatima yako itapata kusimama? Au labda wewe Mungu amekuwekea utakuja kuwa mwalimu, utakuja kuwa dokta, utapataje kuhepa? Anasema how shall we escape? Utapataje kuhepa usipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza unatakikana ujue na ufate wokovu mkuu, ufahamu huu wokovu mkuu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama nilivyokuelezea kwamba tukisema wokovu mkuu ni kuokolewa wewe na nafsi yako, hisia zako, roho yako, mwili, katika kila jambo lako. Bwana asifiwe. Huo ndio tunasema ni wokovu mkuu. Angalia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:23. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari 23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Nafsi zetu, Bwana asifiwe, roho zetu na miili yetu. Bwana asifiwe sana. Miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana unaona kwenye hizi jambo la muhimu sana. Ndio maana sasa hivi unaona vizazi viko kwenye hatari sana. Hata kama ni waimbaji, yani wanaimba imba tu. Hata kama ni, yani ni mambo yanaenda kama vile utamaduni ambao hata hueleweki. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini hatuvuki? Kwa nini watu waliokoka wanasema afa wavuki? Ni kwa sababu katika kizazi hiki juhudi ni kubwa katika kumtafuta Mungu, lakini si katika maarifa. Mtume Paulo anathibitisha katika kitabu cha Warumi 10:2, anasema nawashuhudia wanajuhudi sana katika kumtafuta Mungu, lakini si katika maarifa. Watu wanajuhudi kutafuta uponyaji, lakini hawana juhudi kutafuta njia ambayo Mungu anaponya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sasa hivi mambo ni mengi. Yaani mambo ni mengi kwa sababu juhudi si katika kutafuta maarifa ya kimungu na hekima. Maana mtu mwenye akili ni yule anayemcha Bwana daima. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi na wewe, ili hatima zetu zikapate kuendelea kusimama, mimi na wewe ili kuzimu ikapate kuendelea kuanguka, mimi na wewe ili kuzimu ikapate kuendelea kurostishwa na ajenda zao zote ambazo wanazipanga, lazima kwanza natakikana uhakikishe unafahamu Maana ya wokovu kamili ambao Yesu Kristo alikufia wewe msalabani na mimi msalabani. Kwa sababu usipofahamu ukaacha hata jambo hili limoja, katika jambo hilo hilo ambalo umeliacha, Ibilisi anakupigia kwenye hilo hilo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sasa hivi yani ndoa katika makanisa ya kirokole, ndoa zilizosimama ni chache sana, kwa sababu watu wanajisahau. Yaani watu wanajisahau kwamba tumekombolewa katika kila jambo. Ndio maana katika hatima zetu za kiuchumi tumekuwa nyuma sana. Ibilisi anatupigia hapo. Hata katika hatima zetu za kiroho hatujasimama vizuri, kwa sababu ikipigwa hatima moja, hii moja inasababisha ufanye moja kwa uregevu. Bwana asifiwe. Kwa unavyopambana, fuatilia, najua sana ukombozi ambao Yesu Kristo ameuleta ni ukombozi wa mwili, ni ukombozi wa roho ulio mkuu zaidi, ni mkombozi wa nafsi, mawazo, fikra, na amewekwa huru na anahakikishiwa ulinzi. Bwana asifiwe sana. Huo ndio wokovu mkuu. Tukisema wokovu mkuu, mtu anawekwa huru katika mambo yote, si tu katika roho, bali katika mambo yote. Maana yeye alijifanya kuwa maskini ili mimi na wewe tukapate kuwa matajiri. Yeye alichafuliwa, yeye alichaniwa mavazi yake ili mimi na wewe tukapate kuvaa. Bwana asifiwe sana. Yeye alipambana kwa ajili yetu mimi na wewe tukapate kuwa na amani daima. Haleluya, tukapate kuokolewa. Sasa sisi je, tutapataje kupona? Kanisa la leo, vijana watapataje kupona wasipojali wokovu mkuu? Kanisa la leo litapataje kupona lisipojali wokovu mkuu? Bwana asifiwe sana. Sasa katika hii semina ya hatima zetu za kiroho ziko hatarini na onyo katika kizazi hiki, tunatakana kwanza tufahamu ambao tulikuwa tunaongelea huu, tunaweka msingi wa wokovu kamili ambao ndio jambo la msingi kabisa katika kizazi hiki, Agano Jipya. Bwana asifiwe. Sasa hebu tupitie kidogo tupate kujua huu wokovu kamili, huu wokovu kamili, huu wokovu kamili. Tujue kwanza huu wokovu kamili, tujue sifa zake. Maana pengine tunaweza kuwa tunaenda bila kufahamu, mtu ajui nini maana ya wokovu kamili, na mtu ajui wokovu kamili unaishuishuje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sifa sasa za wokovu kamili, sifa za watu waliokolewa kamili, sifa za watu wanaolindwa na Mungu, sifa za watu waliokolewa na Yesu Kristo mwenyewe, sifa za watu waliowekwa huru kamili katika kila jambo, katika kila jambo, katika roho, nafsi, mwili na mambo yao yote. Bwana asifiwe. Sasa wokovu kamili na sifa mbalimbali, sifa kama saba kwa haraka haraka tutazipitia ili kwanza tukapate kujua, tusipate kuja kupotea baadaye. Bwana Yesu asifiwe makamanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumaini kila mmoja, maadamu pasinapo kufanya hivi kizazi hakiwezi kuvuka. Na vijana wapo katika hatari kubwa sana. Sisi vijana Ibilisi anatuinda sana, maana sisi vijana tunazo nguvu za kupindua ulimwengu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana vita vyetu si vya damu na nyama. Tunaposema vita au kupindua ulimwengu katika ulimwengu wa roho, si kupigana vita vya damu na nyama, bali ni kuangusha mamlaka zote za kipepo na za giza. Haleluya. Na majeshi yote ya kipepo. Sasa sifa namba moja, wokovu kamili ni wa neema na kwa imani. Yaani tukisema wokovu kamili kwamba mimi nimeokolewa, hatukustahili, ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni neema tuliyoipata, wokovu kamili. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii katika Agano Jipya hatukustahili, yaani sisi hatukustahili kwa matendo yetu, sisi hatukustahili kwa matendo yangu mimi na wewe hatukustahili. Tunaposema wokovu kamili, mtu tumeokolewa kamili katika kila jambo, hatukustahili, ila hii ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sifa ya kwanza kabisa, wokovu kamili, sifa ya kwanza kabisa ni neema na kwa imani. Hii wokovu kamili ni neema tunayoipata, na ili tuweze kupata wokovu kamili tunapata kwa imani, kwa kumkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kama tulivyo sasa. Kwa hiyo tumeshapata neema, tumeshapata neema.
Ila kuna watu wengine bado wanaiona neema ila hawajaikiri na kuiamini. Neema inaishi katikati yao, lakini bado hawajaikiri na kuiamini. Sasa hao watapateje kupona wasipojali wokovu mkuu? Watapateje kupona kutoka kwenye magonjwa wasipojali wokovu mkuu? Watapateje kuhepa kutoka kwenye maskini wasipojali wokovu mkuu? Watapateje kuhepa jehanamu, moto, hukumu ya mwisho, ghadhabu ya mwisho, hukumu ya mwisho wasipojali wokovu mkuu? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu? How shall we escape? How shall we escape? Bwana Yesu asifiwe sana. How shall we escape tusipojali wokovu mkuu? Kitabu cha Efeso 2, Waefeso 2 8 5. Waefeso 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema. Bwana asifiwe. Kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 9. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Yaani wewe dada yangu, wewe usije ukajisifu kwamba mimi ni mlokole nimeokoka au kustahili. Mtu yoyote asije akajisifu kwamba ameokolewa au ameokoka kwa sababu ya matendo yake. Hii ni neema. Hatukustahili, lakini tumepata hii neema. Sasa kuna watu wanachezea neema. Neema imekuja, wameshajua. Anasema neema iliwajia, lakini wao hawakuiamini hiyo neema. Kwa neema inaweza ikaja alafu bado siamini. Kumbe wokovu kamili ni kwa neema alafu na kwa imani. Hii neema iliyokuja kwa njia ya Yesu Kristo, sisi tunaipata kwa imani, kwa kumwamini kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kitendo cha kumwamini hicho, Bwana asifiwe, ndiyo neema. Hiyo ndiyo sifa mojawapo ya wokovu kamili. Tunasema huyu mtu amekombolewa kamili. Si tu mtu ambaye ana fedha, ana makampuni, alafu hajaokoka. Huyo mtu bado hajaokolewa, kwa sababu bado katika hukumu ya mwisho, katika hukumu ya mwisho atapata kupelekwa na kutupwa katika ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yake ya mwisho itakuwa ni mauti. Bali wote watakaoamini na walioikubali hii neema ambayo imeshuka duniani kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, au watahesabiwa haki na wala hawatahukumiwa. Kwa hiyo wokovu mkuu haupatikani kwa matendo mema, bali kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kama mimi na wewe leo tulivyo. Kumbe hata hao ambao bado hawajaamini wataikana kwanza wamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili wapate kuishi wokovu kamili. Bwana asifiwe. Ili wapate kuishi wokovu kamili. Sifa ya pili, sifa ipi ni ya wokovu kamili? Ipi ni sifa nyingine ya wokovu kamili? Ili nipate kuishi, ili hatima yangu isipate kuwa hatarini. Sifa ya pili ni wa kila sehemu ya maisha. Yaani tunaposema wokovu kamili ni wa kila sehemu ya maisha. Unajua wana wa Israeli Mafarisayo wao walikuwa wakimwamini Musa sana, wakijua kumwamini Musa ndio kutawasaidia wasihesabiwe kuwa wanadhambi. Angalia huyo huyo Musa ndiye alitabiri habari za kuja kwake Yesu Kristo. Sasa wao wakati ule walikuwa chini ya mamlaka ya Warumi. Bwana asifiwe. Walikuwa chini ya mamlaka, walikuwa wakitawaliwa kisiasa. Sasa walijua Kristo huyu anayekuja atakuja kuwaokoa kama alivyofanya Musa, au kama Bwana alivyofanya kwa mkono wa Musa. Wakati wokovu ulikuja kwa namna nyingine.
Wokovu wa kiroho ulio mkuu zaidi. Bwana asifiwe. Kwa tunayosema wokovu mkuu ni katika nyanja zote za maisha yako, katika roho, mwili, nafsi, katika yote. Yaani ya kwanza, hatima yako ya kiroho inasimama. Hatima yako ya kiuchumi unaokolewa, umekombolewa katika hatima yako ya kiuchumi. Hatima yako ya ndoa umekombolewa. Hatima yako ya elimu umekombolewa, wewe na kizazi chako. Bwana asifiwe. Kama bado haujayaishi hayo, na naona bado unatakikana uendelee kuomba zaidi, ili hatima yako isiweze kuwa hatarini, ili huduma yako isiwe hatarini. Maana ukizembea katika hayo, ukiliacha hata moja, Ibilisi atapiga kwenye hilo hilo uliloliacha, kwa sababu una ufahamu nalo. Mpaka uwe na ufahamu na hicho kitu. Mambo ya rohoni mpaka utamke na mpaka ufahamu. Usije kawa kama wana wa Skefa, wanatumia jina la Yesu Kristo lakini hawajui ukuu wa lile neno. Kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, Yohana wa tatu sura ya kwanza mstari wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana asifiwe. Katika waraka huu Mtume Yohana anaandika. Bwana asifiwe. Bwana anasema sisi kupitia waraka huu kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe kama jinsi roho yako inavyofanikiwa, unayopiga hatua katika hatima yako ya kiroho, kama jinsi roho yako inavyofanikiwa, vivyo hivyo mambo yako yafanikiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana sasa hivi unaona kuna wachungaji, kuna watumishi wengi sana. Yaani unaweza kukuta ndio amesimama ana huduma vizuri, lakini familia yake, watoto wake wanazidi kupotea, wanaangamia. Watoto wake ni wavuta bangi, watoto wake wanaangamia, hata hawasimami, hata hawajui kuomba, ila ni kwa sababu kuna kitu amesahau. Ukisha sahau kimoja, hicho hicho kimoja ndicho kinapigwa kuwa kama lango. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaposema nimeokoka, wokovu kamili, wewe na walio nyuma yako wote, wewe na mali zako. Anasema Ayubu alizingirwa na ukuta wa ulinzi wa Bwana, yeye na watoto wake, yeye na wanyama wake, yeye na mke wake, yeye na kila jambo lake, kwa sababu alikuwa thabiti na anafahamu, alikuwa ni mnyofu mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wokovu wa kweli hauishi tu rohoni, bali unagusa afya, unagusa akili, unagusa hisia, unagusa mahusiano, unagusa fedha, unagusa familia na kadhalika. Si tu katika roho, unagusa mambo yote, ufahamu wako, akili unagusa, unagusa afya yako, unagusa mambo yako yote kwa jina la Yesu. Haleluya. Yote. Bwana asifiwe sana. Sifa ya tatu, ipi ni sifa ya wokovu kamili? Wokovu kamili ni wa kudumu. Wokovu kamili ni wa kudumu. Wokovu kamili ni wa kudumu. Lakini kukudumu kunahitaji kudumishwa. Wokovu kamili ni wa kudumu, lakini kukudumu kunahitaji kufanyeje? Kudumishwa. Ndio maana unakuta mtu ameokoka labda leo. Sasa yeye anajua kuokoka tayari kwamba hana kitu chochote ambacho anatakikana adumishe yeye katika wokovu huo. Hii ni neema. Bwana asifiwe. Hii ni neema tumeipata. Sasa baada ya kupata hii neema, tunapata kuzirisi zile ahadi za Mungu ambazo zilithibitika kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo. Tunapata usaidizi wa Roho Mtakatifu ndani mwetu.
Roho Mtakatifu huyo atatusaidia sisi kuhudumisha wokovu mkuu. Sasa ni vigumu mno, yani sio ni vigumu mno, ni vigumu mno tena zaidi kuhudumisha wokovu mkuu, kuhudumisha wokovu au kuishi wokovu kamili pasinapokuwa na Roho wa Bwana. Maana wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kama jinsi roho ya mwanadamu ifahamuvyo, Bwana asifiwe, ya kibinadamu, ndivyo vivyo hivyo Roho wa Mungu ndani mwetu afahamuvyo mambo ya Mungu na tushuhudiavyo mambo ya Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo wokovu kamili ni wa kudumu, si tu wa siku moja, ni wa kudumu. Sasa angalia kwenye hatima zako hizo, ukiregea, ukiona hatima yako imeregea hata moja, labda huduma yako imeregea, ujue kuna sehemu nitakana kae vizuri. Ukiona labda uchumi wako umeyumba, umerudi nyuma, ujue kuna sehemu nitakana kae vizuri. Labda ndoa, ujue kuna sehemu nitakana kae vizuri. Labda elimu, ujue kuna sehemu nitakana kae vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wokovu kamili ni wa kudumisha, unatakikana uhudumishe. Kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 24 hadi 28. Wayahudi wahitaji sana wapate ishara kwa Kristo. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 24 hadi 28. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akajibu na aliwaambia, lakini hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Na aliwaambia, neema ilikuja kwenu, lakini hamkuamini. Tazama, hata hizi kazi nazozifanya ndizo zinapata kunishuhudia kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Lakini wao bado hawakumwamini. Na anawaambia mstari wa 27, kondoo wangu waisikia sauti yangu, walio wa Bwana wanasikia sauti yake. Si tu baada wanasikia sauti yake, kondoo yeye ndiye aliye mchungaji mkuu, na kondoo wanasikia sauti ya mchungaji wao, anavyowaita wanakuja. Bwana asifiwe. Walio wake, anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Kwa hiyo wokovu mkuu kwanza ni wa kudumu, unaishi katika kudumu. Sasa katika kudumu unatakikana uhudumishe kwa kumfuata Kristo, maana walio wa Kristo ndio kondoo. Sisi ni katika yeye, ndiye aliye mchungaji mkuu. Bwana asifiwe. Yeye ndiye mchungaji wetu mkuu. Ina maana tunatakikana tumfuate. Walio wa Kristo daima wanamfuata. Yale yote aliyoyaelekeza Kristo mwenyewe na yale yote ambayo tunashuhudiwa ndani mwetu kupitia Roho Mtakatifu, unatakikana uyafuate, unatakikana uyadumishe. Dumu katika maombi, katika neno, katika sala na kuomba daima. Mstari wa 28, nami baada ya kunifuata wananijua, wanasikia sauti yangu na kunifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, kwa sababu hawa ni kondoo wa kweli waliokolewa kamili katika mambo yao yote, nao wote watanifuata daima, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Hakuna mtu atakayekupokonya katika mkono wa Yesu. Ukishazingatia na kushiriki wokovu ulio mkuu, ukishajua na kujua haki zako zote, una haki kubwa mno katika ulimwengu wa roho. Natakana kuanzia leo ukajua kwamba una haki kimwili, kiroho, kiakili, kiafya, katika kila jambo una haki. Hizo ni haki zako zote.
Bwana asifiwe sana. Anasema hakuna mtu atakayeweza kuwapokonya. Wewe ni wa Kristo, hakuna mtu anaweza kukupokonya kwa Kristo. Maana kama atakuja Yesu mwenyewe anasimama mbele yako, anasema mimi huyu mwanangu lazima nimpiganie. Maana anasema wanangu, enyi wenye kulemewa na mizigo mizito, njooni kwangu nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu hatukustahili na hatukuweza kujibebea mizigo zetu, anatubebea Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe. Mstari 29 tumalizie huu mstari. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Kumbe wokovu ni wa kudumu. Ukishaokoka hakuna atakayeweza kukunyang'anya mali yako, hakuna atakayeweza kukufelisha wewe katika maisha yako, hakuna atakayeweza kukunenea mabaya, maana Baba aliyemwagiza Kristo mwenyewe mwanaye ni mkuu kuliko wanadamu wote, kuliko vitu vyote hapo ulimwenguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe hakuna mtu anayeweza kukupokonya katika mikono ya Kristo. Zifahamu haki zako. Tamka kwamba umeokolewa kamili. Umekombolewa wewe na familia yako, umekombolewa kamili kiafya katika kila jambo. Na Waebrania 2:1, Waebrania, kitabu cha Waebrania, tuongeze kitabu cha Waebrania katika hii point. Kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania 2, kitabu cha Waebrania 2:1-3. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Bwana asifiwe. Yale yaliyosikiwa, Kristo aliyoyasema, aliyoyanena, neno la Kristo likae ndani mwetu kwa wingi. Bwana asifiwe. Kwa sababu usipoyazingatia utayakosa. Alisema njooni kwangu enyi mlio wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Umelemewa na mzigo wa umaskini, umelemewa na mzigo wa kuferi, umelemewa na mzigo anasema njooni kwangu wanangu, nami nitawapumzisha. Mimi nitaenda mbele, nitawasimamia, hakuna atakayewaonea ninyi. Kwa nini tunaonewa wakati tumeokoka? Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunaonewa wakati tumeokoka? Unaonewaje wakati umeokoka? Mstari wa pili, kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na wasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Tutapataje kupona? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe wokovu huu mkuu ni wa kudumu. Sawa? Ili uweze kushinda hatima yako, na hakikisha kwanza unauzingatia wokovu mkuu. Hatima yako huwezi kurudi nyuma kuanzia leo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu utauzingatia wokovu mkuu. Ushikilie, ushikilie, usiuangushe. Yaishi, liishi neno la Kristo. Hatima yako lazima itang'aa. Bwana asifiwe sana. Na lazima kuzimu itatetemeka. Lazima kuzimu itaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni majeshi ya Bwana, na katika Kristo tunapata kushinda. Maana Kristo akiwa upande wetu, hakuna atakayekuwa juu yetu. Sifa nyingine ya nne, wokovu mkuu. Sifa ya nne, unaandamana na ushuhuda wa maisha mapya. Yaani sasa hivi tuna watu waliookoka lakini hawana ushuhuda wa maisha. Yaani sawa na mtu aliyeokoka na bado, yaani kama vijana na bado wanaishi maisha ya anasa. Ila ni mtu aliyeokoka hana ushuhuda wa maisha mapya. Tukisema wokovu mkuu au wokovu kamili, unaambatana na ushuhuda wa maisha mapya. Unaambatana na ushuhuda wa maisha mapya. Wokovu mkuu, ushuhuda wa maisha mapya. Kitabia, tunataka tabia mpya. Ulikuwa mzinzi, unatakikana uache. Yaani hakuna namna tunaweza tukasimplify.
Ulikuwa na marafiki ambao bado wanakupeleka katika dhambi, wanatakana ujitenge nao. Ulikuwa na watu ambao wanakupeleka katika dhambi, jitenge nao. Hakuna namna tunaweza tukasimplify. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ewe Ibrahim, ondoka, jitenge. Unatakana ujitenge. Huwezi ukaanza kuishi maisha ya wokovu kamili na bado natakikana kila siku najichanganya na watu, mnapiga ombea, mnafanya mambo ambayo ni ya dhihaka. Wokovu sisi je, tutapataje kupona? Utapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Ndio maana kwa sasa katika makanisa haya, makanisa tunasema tumeokoka, lakini mbona changamoto ni kubwa? Mtu anasema ndio nimeokoka, ndio nimeokoka, lakini mbona unapitia changamoto kubwa? Ni kwa sababu hauna ushuhuda wa maisha mapya katika maisha yako. Unafanya, una pretend tu. Yaani unafanya tu watu wakuone, unakuja kanisani unaimba. Tena vijana sana tumekuwa ni watu ambao tuna pretend sana. Maana vijana wanakimbilia kwaya. Kwa wanaona ndio sehemu ya kujifichia, ndio kichaka, ili wacheze. Kucheza kwenyewe kumeshatoka kwenye ramani. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Sisi je, vijana, hatima zetu ziko hatarini. Tutapataje kuziokoa hatima zetu tusipojitoa ushuhuda wa kweli, tusipojitoa na kukesha, Tukaacha usingizi, tukamtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Tukafunga kila siku, tukamtafuta Mungu kwa juhudi, maana imeandikwa wale wamtafutao kwa juhudi watafanyaje? Watamuona. Sisi je, hatuna ushuhuda wa kweli? Ndio tunatoka hapa mizaa imejaa. Tunatoka hapa bado usengenyaji umejaa. Tunatoka bado hatuna kiasi katika mambo yote. Angalia, kwa nini hatuvuki? Kwa nini makanisa leo hayavuki? Kwa nini vijana wanazidi kupotea? Kwa nini vijana hawana badiliko la kweli? Kwa sababu kwanza hawajathamini wokovu mkuu. Maana halisi ya wokovu mkuu haishwi. Kwa sababu kubwa ni kwamba Roho Mtakatifu katika maisha yetu kwa sasa anapewa, yani analimitiwa katika maisha yetu. Hatumpi nafasi Roho Mtakatifu atubadilishe maisha yetu, atugeuze. Hatukustahili. Hii ni neema. Huu mwili una vinasaba. Huwezi ukaishi ushuhuda wa kweli bila kumwacha Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Huwezi ukaishi wokovu mkuu bila kumwacha Roho Mtakatifu. Huu mwili una vinasaba vya uovu, una vinasaba vya matusi, una vinasaba vya kuua, una vinasaba vya hasira, una vinasaba. Huu mwili una vinasaba, mdogo wangu. Bwana asifiwe. Huu mwili una vinasaba, mama wangu, una vinasaba kaka yangu, una vinasaba baba yangu. Bwana asifiwe. Una vinasaba, mdogo wangu. Huu mwili mpaka uingie kwenye maombi, mpaka umtafute Roho Mtakatifu, mpaka uhakikishe umejaa na unaongozwa na Roho. Si hivyo tu, una nguvu za Roho Mtakatifu zinakaa ndani yako. Unaishi maisha ya ushuhuda katika Kristo. Kwa hiyo tuna maisha ya ushuhuda wa kweli katika tabia mpya. Tunahitaji tuone tabia mpya, tabia mpya, maisha ya utakatifu. Unaishi maisha ya utakatifu, maana imeandikwa sisi nasi ni watakatifu, maana yeye aliyetuita ni mtakatifu. Anasema mkono wangu si mfupi wanangu, na wala nisipate kuwaponya, na wala sikio langu si zito nisipate kusikia. Bali dhambi zako Mungu ni mtakatifu, bali dhambi zetu Mungu ni mtakatifu, bali dhambi za kanisa ndizo zinazosababisha kuwepo na limitation za uwepo wa Mungu katika kanisa la leo. Maana Roho Mtakatifu hapewi nafasi. Kila kitu kimekuwa ni liturujia. Kila kitu kimekuwa hata katika makanisa yetu kwa sasa. Sisi je, tutapateje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Hamna maisha ya utakatifu, hatuyaishi. Hataki kujitenga na dhambi.
Jitenge na dhambi. Yaani namna tunaweza tukasimplify. Kama unaona rafiki yako anakupeleka katika dhambi, msii mara ya kwanza, msii mara ya tatu, msii mara ya nne. Unaona haelewi, achana naye, tengana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengana naye, anakupeleka katika dhambi, tengana naye. Wewe ambaye umeolewa, unaona mume wako huyu ambaye uko naye katika uchumba anakupeleka katika dhambi, bado msee anakataa, achana naye. Bwana asifiwe sana. Wewe labda una mtu wako wa karibu, unaona anakupeleka katika dhambi, achana naye, maana huyu anaweza kawa lango. Sisi je, tutapateje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii? Enyi mabinti, enyi vijana, achaneni na marafiki ambao si marafiki watakaowapeleka au watakaowafikisha katika hatima zenu ambazo Bwana amewawekea. Maana ili Mungu akapate kukuinua atakukutanisha na mtu, na ili shetani apate kukuteketeza anakukutanisha na nani? Na mtu, ili apate kufanyaje? Angalia, wengi waliopotea wamepoteza marafiki zao waliowaamini, kwa sababu Ibilisi aliwatumia mawakala wa namna hiyo, lakini hawakupata kuwatambua, kwa sababu walipoletea watu wa muhimu hawakuwathamini na waliwadharau. Thamini kwa nini kukutana na mtu. Ukimwona huyu ni mtu wa muhimu, mshikilie. Bwana anataka kuvushe kupitia huyo mtu. Tuishi maisha matakatifu ili daima tukapate kuishi wokovu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maisha bidii katika kutafuta Mungu. Ushuhuda wa kweli unadhihirishwa na bidii. Kama leo kuna watu labda wamefunga, watu wanaendelea kufunga na watu wataendelea kufunga na tunaendelea kufunga. Bidii katika kumtafuta Mungu, hiyo ndio ushuhuda, maisha ya ushuhuda katika Kristo. Maana imeandikwa, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa Mungu ndilo jambo kubwa sana. Bidii, bidii katika kuishi maisha ya ushuhuda, unatakikana uonyeshe bidii, uwe na bidii, askari wa kweli. Onyesha bidii katika kumtafuta Mungu. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunavyosema wana wa Misri tunawaokoa kutoka Misri. Wana wa Israeli, I mean. Wana wa Israeli wanakombolewa kutoka Misri, wanatakikana wajitenge. Wanatakikana wajitenge. Wawe wayasahau yale ya kale, wasahau utumwa. Utumwa wa maskini unatakikana utengane nao. Utumwa wa magonjwa unatakikana utengane nao. Utumwa wa dhambi ambayo ilikwenda kwa unatakikana, hakuna namna tunaweza tukasimplify. Jitenge, jitenge, jitenge. Maana wokovu unatenganishwa kwanza, unatenganishwa. Yeye ni Misri na mimi ni Mwisraeli, mimi ni Mkanaani. Unatenganishwa. Baada ya kutenganishwa unaanza kushughulika mwenyewe. Mwanangu, jitenge. Haleluya. Sasa tunatenganishwa, lakini sasa hatutaki kujitenga. Ndio hivi bado tunaendelea kushikilia chuki. Achilia ili upate kufaidi huo wokovu mkuu. Achilia kila jambo. Kwa hiyo sifa hii inakutakikana uonyeshe ushuhuda wa kweli kwa maisha mapya. Sifa nyingine ya wokovu kamili, unaleta amani moyoni. Wokovu kamili unaleta amani moyoni. Unaleta amani moyoni. Wokovu kamili. Sasa angalia sasa hivi watu tunaishi kwa hofu. Bwana asifiwe sana. Tunaishi kwa hofu. Tumekuwa tu ni kama watu wa mataifa. Watu tunaishi kama vile watu wa mataifa. Hata tukatofautisha kati ya huyu ni mtu aliyeokoka, huyu ni binti aliyeokoka, huyu ni binti ambaye hajaokoka, huyu ni kijana aliyeokoka. Wote ni kama ni modo, wote anapiga modo. Yaani sasa hivi ni kama kupigana tu. Bwana asifiwe. Wote wana hofu, wote wana hofu. Magonjwa yakija wote wanalia, wote wanalia. Sasa tunakosa kutofautisha yupi ni mwenye amani.
Na walio na amani au ndio waliokolewa kamili, waliokombolewa katika mambo yao yote. Bwana asifiwe. Hatui na amani, maana ukiona unakosa amani, kuna jambo ambalo bado natakana uendelee kulishughulikia kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili ukapate kuishi wokovu mkuu na wokovu kamili. Kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 14:27, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Huyu Kristo mwenyewe anasema, aisee dada yangu, aisee kaka yangu, aisee mama yangu, aisee baba yangu, aisee vijana, ndugu wote katika Kristo, ndugu, rafiki. Maana anasema nawaita, siwaiti tena watumwa, nawaita rafiki. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi. Maana yeye kwanza ametupa wokovu mkuu ambavyo toka misho yote ya ulimwengu iwepo hakuna aliyepata kutoa wokovu mkuu kama Kristo mwenyewe, ambavyo huo ndio wokovu uliokuwa mkuu zaidi ya wokovu mwingine wa aina yoyote ambao wewe unaufahamu. Niwapavyo mimi sivi kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga, wala msiwe na uoga. Je, hiyo uoga unatoka wapi? Uko kufadhaika unatoka wapi? Uko kufadhaika unatoka wapi? Usifadhaike. Amani na wachieni, amani yangu nawapa. Yesu atupavyo sivyo kama ulimwengu utoavyo. Maana kama Sara hakuwa na amani, alitushindia Getsemane. Yeye alipata huzuni ili mimi na wewe tukapate kuwa na amani. Yeye alipigana jangwani siku 40 ili mimi na wewe tukapate kushinda daima. Akamshinda Ibilisi, akamtupa mamlaka zaidi ya kumkanyaga na kumseta chini ya nyayo zetu. Bwana asifiwe sana. Atupavyo yeye sivyo kama ulimwengu utoavyo. Je, kwa nini tunakuwa na woga? Tunakuwa tuna amani? Kwa nini tunafadhaika? Tusifadhaike, tusifadhaike, bali daima tuwe na amani. Kwa sifa mojawapo ya wokovu kamili, huyu mtu ameokolewa kamili, huyu mtu amekombolewa kiakili, kifikra, kihisia, kiroho na katika kila jambo, kimwili. Huyu mtu lazima anakuwa na amani. Tunakosa amani maadamu kuna marango ambayo bado hatujayashughulikia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bahati nzuri Roho Mtakatifu ni mwaminifu, hutushuhudia yote, lakini sisi sio watii. Sisi je, tutapateje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Je, tutapateje kula mema ya nchi tusipokubali na kutii? Bwana asifiwe sana. Sifa ya sita. Kwa hiyo tukisema wokovu kwenye hii uleta amani moyoni, tuongezee kitabu cha Warumi 5:1. Kitabu cha Warumi 5:1. Kitabu cha Warumi 5:1. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisha kuhesabiwa haki, hakuna hukumu juu yako. Yaani wewe umeshakwisha kuhesabiwa haki, hakuna hukumu juu yako. Hasa kwa nini unaendelea kuwa na woga? Umekombolewa kamili kiroho katika kila jambo lako. Kwa nini unaendelea kuwa na woga? Tunakuwa na woga kwa sababu bado kuna mizigo ambayo Roho Mtakatifu anatushuhudia, anatusemesha, bado hatujashughulikia. Ndio maana tunakuwa na woga, ndio maana tunakuwa hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uongozi wa Roho Mtakatifu hatuzingatii. Kwa hiyo wokovu kamili unaondoa hofu moyoni, unaondoa mashaka. Yaani kama una hofu na mashaka, kwa nini unakuwa na hofu na mashaka angali wewe umekombolewa kamili? Angali Kristo ndo anakaa mbele yako. Anasema wanangu, mimi nitawapiganieni, maana niliyopewa na Baba sitokubali hata mmoja apotee, bali daima wale wangu wananifahamu na walio wangu wananifuata daima. Hata kama nikifika wanajua sauti ya aliye mchungaji wao. Bwana Yesu asifiwe. Na aliyemtuma ni mkuu kuliko wanadamu wote. Hakuna anayeweza kupotea hata huyu hata mmoja. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu? Au watapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Ambao bado hawajakiri imani ya Kristo Mwokozi, hawajakiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Bado watu wameshikilia dini, wameshikilia itikadi za dini, watu wamekuwa na udini. Bwana Yesu asifiwe sana. Watapataje kupona? Tutapataje kupona? Tusishikilie udini. Mapokeo ya dini yamefisha fikra zetu na fahamu zetu.
Sisi je, tutapataje kupona tusipopambana, kujitoa, kuacha usingizi? Bwana asifiwe sana. Kuacha usingizi, tutapataje kupona? Kujitoa, kujizabiu, tutapataje kupona na kuwa na amani? Sifa ya sita, nimalizie mbili za mwisho katika kuweka msingi. Sifa ya sita, uangamiza laana na kuvunja vifungo. Yaani tukisema huyu mtu amekombolewa, laana zozote, laana zozote, laana iliyokuu, laana ya torati, laana ya urithi, hiyo inateketezwa, imeteketezwa, imegongomerewa msalabani, imegongomerewa msalabani. Laana zote, laana zote zimegongomerewa msalabani. Maagano ya aina yoyote, laana za kurithi, maagano ya kurithi, hakuna mtu anaweza kukuhukumu, maana imeandikwa hakuna hukumu pasinapo sababu na hakuna laana pasinapo sababu. Bwana Yesu asifiwe. Laana zozote ambazo pengine umekuwa umeingizwa katika laana na maagano pasinapo kujua, yote yamegongomerewa msalabani. Wokovu mkuu unakulinda na kukutenganisha na kila laana na kila kifungo chochote, kifungo cha ufahamu, shida yoyote, kifungo cha magonjwa, kifungo cha umaskini, unakombolewa na kuwekwa huru. Kila aina limegongolewa, kila kitu kimegongolewa msalabani. Kitabu cha Wagalatia 3, kitabu cha Wagalatia 3, tumalizie. Kitabu cha Wagalatia 3:13, 3:13. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kristo alikuwa na dhambi, lakini akajitoa, akamfanya mtu mwenye laana, akajitoa, akafanyika kuwa laana, ili mimi na wewe tuhesabiwe haki, tuondolewe laana. Inawezekanaje bado unaishi kwenye vifungo? Kristo mwenyewe ameshakwisha kukukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unaishi kwenye vifungo vya kutekwa fahamu. Ndugu yako anaishi kwenye vifungo vya kutekwa fahamu, angali Kristo ndiye Mwokozi aliye mkuu. Bwana asifiwe sana. Kwa tukisema wokovu mkuu, kila aina ya jambo lolote, kila aina kifungo chochote. Yaani wakati ule Yesu Kristo anafanya miujiza, anawaponya wagonjwa, imani zao ndizo zilizowaponya. Lakini katika nyakati hizi hamna imani. Hamna imani. Imani haipo. Imani si katika Kristo, bali imani ni katika vitu. Lakini imeandikwa ya kuwa mmekombolewa si katika vitu viharibikavyo. Tumekombolewa si kwa maji ya upako. Tumekombolewa si kwa sambusa ya upako. Tumekombolewa si kwa keki ya upako. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa si kwa sabuni ya upako, bali kwa damu ya mwanakondoo asiyekuwa na ila, yaani Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hamna ukombozi katika mambo yote, katika vitu. Tusidanganyane na wala msidanganywe, na wala mtu wa aina yeyote asidanganywe ya kuwa tunakombolewa kwa vitu. Eti tunakombolewa kwa ng'ombe, kutoa kafara ng'ombe. Never. Bali Kristo mwenyewe amegongomelea msalabani kila aina kifungo na laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumalizie sifa ya saba na ya mwisho. Tukisema wokovu kamili hutoa mamlaka ya kiroho. Haleluya. Ya wokovu kamili unatoa mamlaka ya kiroho, unakupa mamlaka katika ulimwengu wa roho. Wewe unakuwa na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Huo ni wokovu kamili. Sasa nyakati hizi tuna watu ambao wameokoka hata ana hata mamlaka hata ya kuamuru pepo kuondoka. Wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakupa mamlaka kiroho. Tukisema mamlaka ya kiroho, mamlaka ya kusimama na kuamuru vitu katika ulimwengu wa roho. Huyo ndio mtu mwenye mamlaka. Sawa, mtu mwenye mamlaka na unatiisha. Sasa haya mambo mpaka ufahamu na mpaka uyaishi.
Sawa. Angalia kitabu cha Luka 10:19. Wokovu mkuu, wokovu mkuu. Tazama, nimewapa ninyi, nimewapa amri ya wakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hiyo ni mamlaka tuliyopewa. Sasa angalia, toka hii mamlaka itolewe, hakuna neno tena limekuja likasema tazama nimewanyang'anya mamlaka hii. Hamna. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na mamlaka zote za yule adui, tena hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa nini unadhuriwa? Umeokoka, bado wokovu mkuu haujaufahamu, bado wokovu mkuu haujauishi, bado wokovu mkuu unaregarega kwako. Kabate kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa mamlaka makubwa sana na Kristo Yesu. Tumepewa mamlaka makubwa sana na Kristo Yesu, na kwa damu yake tunapata kushinda tena zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana asili ya walio wa Mungu wanapata kushinda mifumo yote ya ulimwengu huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika semina hii ya siku 5, na siku ya leo tulikuwa tunaweka msingi katika usiku huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hasa tunatakikana tuangalie namna gani hatima zetu za kiroho ziko hatarini. Sawa. Na hili ni onyo ambalo Roho anatuonya leo. Roho analionya kanisa, onyo katika kizazi cha leo. Maana imeandikwa ya kuwa wana wa giza katika kizazi chao wana hekima kuliko wana wa nuru. Kwa nini? Ni kwa sababu tumekuwa wazembe katika kutafuta hekima ya kimungu, katika kutafuta maarifa ya kimungu. Juhudi ndio tunayo katika kumtafuta Mungu, lakini si katika maarifa, na tunaangamia kwa kukosa maarifa. Anasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Roho Mtakatifu anasema na sisi kila siku, lakini kama tuoni. Roho Mtakatifu anasema na sisi kila siku, lakini kama tusikii. Roho Mtakatifu anatuzihikia na katika kila matendo, lakini kama hata hatuhisi. Imeandikwa hivi, watakuwa na macho. Tunampenda lakini kwa midomo yetu, si kwa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili sasa tukapate kuzipigania hatima zetu, tukapate kuzipigania hatima zetu. Daima tusimame imara, daima tukapate kusimama imara na kupambana. Tuzivae silaha zote saba za Mungu ili tukapate kushinda tena zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo tukapate kujifunza na kufahamu kuwa msingi mkuu wa hatima yako, msingi mkuu wa kusimamisha hatima yako, msingi mkuu wa kuendelea kujingamua na ila za shetani, msingi mkuu wa kuendelea kushinda ni kuthamini wokovu mkuu. Au shall we escape? Ili uweze kuepa lazima ujihusishe, lazima uthamini wokovu mkuu ili upate kuepa kuondokana na dhambi, upate kuepa kuondokana na udhalimu. Lazima kwanza uokoke. Wewe ambao hujaokoka lazima uokoke. Yaani hakuna watu wanaweza kwa simple so dini hiyo sijui mimi ukaanza kusema sijui mimi ni dini gani, mimi ni mnani, mimi ni mnani. Lazima uokoke. Dini ni njia ya mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini njia ya Mungu kumtafuta mwanadamu ni njia moja pekee, nayo ni kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na daima nakusihi wewe unayenisikiliza katika siku wa leo, katika siku njema hii ya leo, sijui ni changamoto ipi inakukuta, sijui ni namna gani unapata kufeli, angali pengine umeokoka, lakini kuna mwingine hajaokoka. Hatua ya kwanza kabisa ili uweze kuwepa, yaani ili uweze kujitengamanisha, ili uweze kuokolewa, ili uweze kusimama, lazima kwanza umkiri Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hatuhesabiwi kwa matendo yetu, bali kwa neema daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na daima neema ya Mungu ikapate kuwa juu yako, na neema ya Mungu ikapate kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.